Ya bwana, leo kama kawaida huko na mimi Manovatz, mzee wa mastori. E bwana, kuna kisa kidogo nilikipata cha mshikaji wangu hapa. Huyu mwamba alikuwa na mkewe na mwamba akapata safari ya kuelekea mpaka Kongo. Anasema amekaa Kongo ndani ya miezi 3. Siku anayorudi Bongo, baada ya kugonga mlango anakuta mlango haufunguliwi, kila akigonga mlango haufunguliwi, na mwisho wa siku jamaa akaamua kufosi kuvunja ule mlango. Anafosi, baada ya kuvunja mlango anamkuta mkewe akiwa na mshikaji, na huyo mshikaji sio mshikaji tu, yani ni mwanaye, rafiki yake wa faida ya kwa. Nimekuja hapa kumuoji Kindamba alichukua hatua gani baada ya kukutana na action kama hiyo. Ya bwana, mambo vipi?
Poa poa, mwandishi wa habari.
Da bwana, hivi uliamua kufanya nini baada ya kukutana na action kama hiyo kumfumania mkeo na rafiki yako Swaiba? Yaani Swaiba mloshibana naye kabisa.
Mimi niliamua tu kuchukua maamuzi ya kumsamehe kwa sababu yani najua kosa sio la kwake.
Kwa hiyo wewe uliamua kumsamehe.
Ya.
Lakini baadhi ya ndugu wa kuleta maneno maneno, kwa sababu ni jambo la kushtukiza, unamfumania mtu alafu unaweza kumsamehe kirahisi.
Kwa sababu yani asilimia kubwa zile taarifa walikuwa wanajua ni wachache. Kama kusambaza labda walisambaza ile, ila sio mimi kama mimi ndo nilosambaza, hapana. Mimi nilisamehe, nilijua kwamba ni matatizo ya kibinadamu, kila mmoja na mapungufu yake.
Na lakini haijamletea shida mkeo, labda unajua unaweza kumsamehe mtu lakini akawa ana wasiwasi, yani kuna baadhi ya vitu vikapungua, haijamletea shida, labda akawa anahisi labda kuna kingine unachokifikiria zaidi ya hicho.
Shida ilikuwepo kwa sababu gani anaishi kwa hofu.
Ina maana mkeo anaishi kwa hofu.
Ya, kwa hofu.
Kwa hiyo na yule mwamba ilikuwaje baada ya kumfumania pale, ulichukua hatua gani ya yule mwamba, yani ulimfanya nini?
Yule mwamba sikumfanya chochote kwa sababu mimi najua asilimia kubwa kosa nalo mwanamke. Mpaka anafika hatua ya kumuingiza chumba ambacho anakaa yeye na mume wake, kwamba yeye anajua kwamba mimi sina thamani kama yule mwamba. Yaani mwamba alimpa thamani tofauti aliyonipa mimi. Yaani alinipunguzia thamani kwa kifupi.
Kwa hiyo maana mwamba ukaamua kumsamehe, mwamba akaondoka zake.
Ya, mwamba aliondoka zake. Tena aliondoka yani ile kama wanaita kama kimondo, yani kashuka kwa sababu gani ya kuamini kwa mimi nilivyofanya vile.
E bwana, Kindamba anasema yeye baada ya kumfumania mkewe akaamua kumsamehe kwa sababu aliona kila binadamu ana mapungufu yake, na akaamua kumsamehe mpaka yule mwamba aliyomfumania na mkewe, lakini anasema mkewe bado anaishi kwa hofu, anaona kabisa mume wangu asije kana ananiandalia tukio kubwa. E bwana, ulikuwa na mimi pamoja. Je, toa komenti yako, ungekuwa wewe ungefanyaje? Au ungekuwa kama bwana Hussein na wewe ungeamua kumsamehe mwanamke pamoja na yule rafiki yako, mambo mengine yaendelee. Kushne Baguji, tutakutana tena sehemu nyingine.